Ni matumaini yangu kwamba mzima wa afya mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, tukiangalia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti haya. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Kama ilivyo kawaida, tutakwenda kuangalia kwanza kipengele cha ElimuyaMpigaKura ambacho leo kinaletwa kwako naye Nuru Riwa. Karibu.
Asante. Leo katika ElimuyaMpigaKura tutazungumzia masharti ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha udiwani. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura 292, ili mgombea wa kiti cha udiwani aweze kuteuliwa anapaswa kufata masharti yafuatayo. Kwanza, awe amedhaminiwa na wapiga kura wasiopungua 10 walioandikishwa katika kata anayogombea. Pili, awe ametoa tamko mbele ya hakimu kuthibitisha kwamba ana sifa za kugombea udiwani na hajapoteza sifa hizo. Tatu, awe ameweka dhamana ya shilingi 5,000 kwa msimamizi wa uchaguzi kupitia akaunti ya amana ya halmashauri atakayopatiwa siku ya kutoa fomu za uteuzi. Mgombea akishafanya malipo atawasilisha payslip kwa msimamizi wa uchaguzi ili apewe stakabadhi ya malipo kukiri mapokezi. Ni muhimu kuhakikisha mgombea anapatiwa akaunti namba ya amana ya halmashauri kwa ajili ya kuweka dhamana kwa mgombea anapokuja kuchukua fomu ya uteuzi.
Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa tunaangalia magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari inaongoza ikisema serikali yatoa bilioni 320 kununua mahindi. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema wabunge wasifu usikivu wa serikali bajeti kuu. Habari nyingine hapa juu ikiandikwa kwa kidokezo ikisema waziri mkuu aagiza uchunguzi mwanafunzi aliyepotea. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Habari Leo. Katika upande wa gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani, kuna habari ikiongoza hapa ikisema wadau wajadili Morrison kuachwa, na habari nyingine ikisema Kakolanya ataja sababu kuitema Simba. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa mwisho gazeti la Habari Leo. Tuliangalia sasa gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili likiongozwa na habari inasema wabunge wawavaa wapotoshaji bandari. Na habari nyingine inasema spika aagiza serikali kuangalia mgawanyo magari ya wagonjwa. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Uhuru. Na sasa tuliangalia gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa kwanza kunaongozwa na habari inayosema uendeshaji bandari, wabunge wataka Rais Samia asirudi nyuma. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu ambaye inakiambatana na habari picha ikionyesha wabunge hao. Mama watoto watatu wateketea kwa moto wakiwa wamelala. Ni habari ya kusikitisha hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Na katika ukurasa wa kwanza gazeti la Majira kunaongozwa na habari inayosema Dr. Slaa ashukiwa sakata la bandari. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele na ikiambatana na habari picha mbalimbali hapa ikimwonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akipokelewa bila shaka hapa na wenyeji wake. Katika ukurasa huu wa kwanza vile vile kuna habari inayosema Dedi Ilala amtumbua meneja soko la feri. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu kwanza wa gazeti hili la Majira. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi, habari inaongoza inasema hukumu ya kifo. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikizungumzia sababu 10 ambazo zinazungumziwa kuhusiana na hukumu ya kifo. Habari nyingine inasema mbunge amvaa Tibaijuka. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti la Mwananchi. Kamilisha na gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wa kwanza kunaongozwa na habari inayosema Morrison nje Lilepo Maxi, mambo fresh. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Mwana Sport, na kuna habari nyingine kede kede zikipamba ukurasa huu. Usajili mpya Simba yageukia makipa. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza kabisa gazeti la Mwana Sport kwa michezo na burudani. Basi kufikia hapa, mtazamaji wa NEC Online TV, sina la ziada, ni kualike tena kwenye kipindi cha magazetini leo ifikapo Jumatatu ya wiki ijayo. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa niaba ya mwenzangu Nuru Riwa, basi nikuage nikisema kwa heri.